Yaani mwanenu nikiamka asubuhi nikitaka kubeba ndoo, nasikia huku nyuma kunauma.
Rafiki yangu.
Amenikimbia.
Rafiki yangu. Wewe ushang'atwa. Cheki basi rafiki yangu. Sikia rafiki yangu. Cheki basi baadaye.
Fresh man.
Ushang'atwa lakini.
Da, fresh.
Allah. Allah. Allah.
Halo mpenzi. Sasa mpenzi wangu, hiyo milioni 10 nilokutumia, wewe fanya matumizi yako yote, ikiisha nitakutumia nyingine, sawa?
Lakini kaka.
Lakini nini? Waoni kama unaongea na mtu wa muhimu hapa?
Lakini kaka, hiyo simu sina betri lakini.
Mama wewe.
Eti haina betri kweli?
Mwanangu napenda sifa kweli, yani mimi sifa misifa kweli yani.
Bobo. Waje fa vitu.
Wale mbona wanagombana pale? Hem, ngoja nikawagombelezee.
Lakini blaza.
Tulia. Mimi ni master wa master. Mwalimu wa walimu. Bro, kwa nini unampiga mtoto mdogo kama ngoma alafu unamuonea? Sasa ngoja na mimi nikufundishe adabu.
Lakini blaza.
Tulia. Najua unachotaka kusema kwamba nimeumia.
Huyu ni kakangu alikuwa ananifundisha mazoezi.
Oya wauni, nimemkamata, njoeni. Ehe, kwanza nina furaha sana. Tukiwa kama kundi la wauni tumemkamata mchawi live bila chenga. Unajua wachawi wamezoea sana. Wanatufuata usiku, wanatusotea, wanatubebesha mizigo, wanatulimisha. Alafu isitoshe wanatulisha nyama za watu. Mimi nilikuwa kama mtu wa kwanza niliyemkamata mchawi, lazima nimpige konzi huyu.
Ngoja kwanza, unamjua huyu ni nani?
Hi, mbona umenizuia sasa? Huyu si mchawi huyu.
Wewe utauponza huyo mganga.
Hi, mganga tena? Mganga kivipi?
Oa, muda ule upo na sisi tunakimbia pale, tumetoka kilingeni kwa mganga tumeenda kumchukua aende nyumbani, kuna mchawi amenasa. Kwa hiyo mwanangu, shobo shobo zako mezani, sijui mchawi unataka kumpiga. Oa mwanangu, sio tunakufanya chambo, tunaondoka na wewe.
Ndio, mazoea.
Allah. Allah. Allah.
Mwanangu. Vipi hapo? Uhakika mwanangu. Sema utawala. Mmetisha sa.
Hivi mwanangu ananichukuliaje mwanangu? Oa, huyu ananichukuliaje ndugu zangu eh? Yeye nikaja hapa maskani asalimika nikuta mimi ajui kama mimi ndo digari. Haya mabenchi manini yote ananijua. Unakuja hapa usalimii. Oa, nitakuja kumpiga zinga la kambao.
Kumba wako nataka kumpiga nani? Sema nini wanangu? Anazoleta udharau. Na hii mimi naona kabisa hii kesi. Nitakuja kumshindia mkofi huyu.
Wewe mkofi wako mpige nani?
God have mercy upon us.
Oa ndugu zangu, na nikanipiga pakati ya nyie. Mkono nimeona kabisa umetokea hapa na nikanipiga.
Hii wewe vipi? Alikupiga simu hapa.
Sema nini? Nyinyi mnamsingizia blaza. Blaza hajawahi kupiga mtu. Kaja hapa kaka zake kimya huyu. Nyinyi mnamsingizia ublaza. Hajafanya chochote. Sema ndugu zangu. Sisi mnaletea dharau. Baridi. Oa blaza. Naenda kukojoa.
Hiyo mshikaji vipi wewe? Kapigwa na blaza huyu huko afa anakuja kutusingizia sie.
Yule atakuwa hajaenda kukojoa. Yule kaenda kulia, mbamu umeingia. Hem, tuende tukamwangalie.
God have mercy upon us.
Mimi kupigwa na yule dogo kabisa, yule dogo ulikuwa kumkunja kunja kumpiga. Sema kujitamba mbele za watu nako. So hata fair bora nikae hapa nje. Nimepigwa. Na dogo.
God have mercy upon us.
Kwa blaza hapo ndo nakojoa hapo.
Hamna. Yaani baada ya kukojoa sehemu za siri nashangaa mkojo unatokea machoni. Sijui mazingaombwe yamenitokea badala ya
Allah! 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 God have mercy upon us.
Wewe dogo.
Nani? Mimi?
Ndio wewe hapo njoo. Dogo, siku hizi unadharau. Unapita maskani bila kusalimia, au sio? Lakini nini?
Huyu dogo maji tumkomeshe, tumwibie vitu vyake, au sio mwanangu?
Uhakika.
Au unasemaje? Yaani hiyo haina kuchoka.
Sikia dogo, mfukoni kama una simu, kama una pesa, vitu vitoe. Ah, lete.
Sasa sikia dogo, ile shati mimi nimelipenda, vua.
Mama wewe.
Lete hapa. Au viatu nilikuwa navitafuta mdogo wangu vya kwangu vivua.
Ah, potea.
Potea.
Potea dogo wetu.
Wewe kijana, njoo. Kijana, vipi? Mbona nakimbia? Alafu isitoshe upo tumbo wazi. Kuna usalama kweli hapa?
She, hakuna usalama kabisa. Ah, kwanza she, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
She, nikuulize kwanza unaenda wapi?
Mimi naenda msikitini.
Unapita njia hii uliyotoka mie huko?
Ndiyo, napita njia hii uliopita wewe, kwa sababu njia hii ndo shortcut ya kuwahi msikitini.
She, hiyo njia unataka kupita kuna wauni ambao ndo wameniibia mimi. Kwa hiyo hiyo njia usipite, watakuibia. Tafuta njia nyingine.
Kijana, unaonesha imani yako ndogo sana. Kwanza jina lako unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Omari.
Kijana, kumbe wewe ni Muislamu. Tena jina lako unaitwa Omar.
Ndiyo she, mimi Muislamu, jina langu naitwa Omari.
Kijana, unaonesha imani yako ndogo sana. Yaani unaogopa wauni? Mimi wauni siwaogopi kabisa. Mimi nina imani. Nikipita pale mbele yao nasoma dua, hawatoniona. Kwanza mimi nina imani kubwa sana.
Sawa she, nenda ukaibiwe.
Hebu niache bwana, usinipotezee muda wangu. Mimi nataka niwahi msikitini. Hi! Kumbe kuna wauni kweli? Mimi niko nadhania yule dogo ananiongopea. Ah, alafu kuna dua fulani hivi nikiisomaga ile wauni wanakuwa hawanioni. Ngoja. Bismillah, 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 bismillah. Sasa hapa hawezi kuniona. Hem, ngoja. Ngoja nijaribu.
Mama wewe.
Ha, hawanioni kweli? Ah, angekuwa ananiona, wangeniita, wangeniibia kila kitu. Sasa kwa sababu mimi ndo nimewaona, mimi leo lazima niwaibia. Ngoja. Ha, kumbe hawanioni kweli bwana.
Huyu eti anajifaa kuongea na simu, kumbe ishamuibia kitambo. Sijui anaongea na nani, maskini ya Mungu wewe. Ah, leo nawaibia. Wangeniona mimi hapa, wangeniibia leo. Sasa kwa ajili mimi nimewaona, nawaibia wote.
Mama we. God have mercy upon us.
Ha! Eti hawanioni kweli jamani? Ha! Huyu wa pili ndo kipofu kabisa. Kabisa kavaa miwani haoni. Nimemvulia kofia, nimechukua miwani, yani hata hahisi chochote kama anaibiwa. Mimi nina imani kweli bwana, hawanioni, ngoja niwakomeshe.
Mama we.
Ha! Hajaniona? Leo sherehe, hivi vitu naenda kuviuza hivi napata hela, naenda kununua chips. Hela nyingine naenda kumpa demu wangu. Dua imefanya kazi, hajaniona kweli bwana. Ngoja niondoke.
Boishe. Unapeleka wapi vitu vyetu?
Ah, nawapelekea nyumbani kwenu hivi vitu.
Nyumbani kwa tunapajua wewe.
Ah, ndo hapo sasa. Shobo zangu zimeniponza.
Kwa wanangu wewe. Huyu shehe kazoea huyu. Hapa kuna mafuta hapa.
Kumbe kuna mafuta.
Kwa hiyo ndio tumpake huyu.
Allah. Allah. Allah.
Oa blaza.
Vipi wewe?
Njoo huku kuna midizi.
Sasa kwenye midizi meje kufanya nini?
Wewe njoo tu. Ah,
Mimi siji paka uniambie.
Nimeng'atwa na nyoka.
Umeng'atwa na nyoka?
Eh.
Mbona poto mbwazi? Wa! Usidoka nibakawi bure.
Umestuka? Nyoko bahati yako.
Allah. Allah. Allah.
Oya rafiki yangu. Yule demu wa jana ulomtongoza amekukataa. Ameenda huko kwenda kukutangazia.
Oa mwanangu, songee taratibu na kusikia.
God have mercy upon us.
Tena amesema una kibamia.
Oa mwanangu, ongea taratibu.
Unasemaje?
Ongea taratibu.
Unasemaje?
Nimekwambia ongea taratibu. Mimi tu mengine sifa tu, nanisikia ili mradi tu. Yaani comedy nina sifa sana.
Allah. Allah. Allah.
Mwanangu, njoo nikutume basi.
Unitume kwani mimi nimekuwa jini au?
Ha? Yaani wewe mtoto wewe. Yaani umekuwa na jeuri sasa hivi wewe.
Nimekuwa jeuri kwani mimi mtoto wa kike?
Ha? Yaani mwanangu sasa hivi una akili.
We, nimekuwa na akili kwani mimi professional, na wakati nimefeli mtihani wa darasa la 7 nimepata 0. We baba mgonjwa nini?
Yaani mwanangu sasa hivi mpole wewe. Unajibu majibu mazuri mwenyewe kiustaarabu.
We, naijua hiyo.
Basi mwanangu, yo chukue basi hela ya shule ya kesho.
Siji.
Bahati yako ungekuja ningekuramba ramba vibao. Wewe nikuunganishie.
Allah. Allah. Allah.
Ehe, blaza. Alafu kuna kitu nataka nikwambie. Unaiona familia yetu sisi?
Ndio.
Familia yetu yote nzima yani wamejazana wambea tupu.
Ah!
Kasoro mimi tu ndo sio mbea katika familia yetu.
We.
Basi nikupe umbea. Pale nyumbani kwetu familia nzima wanakata vile vidumu vya lita 5 na vikata kule juu. Alafu ikifika mida usiku wanakojoa kuna vile vikopo vile. Baada ya kwenda kukojoa chooni wanakojoa kuna ile mikopo.
Dogo dogo dogo. Utauponza.
Nitauponza tena? Kivipi?
Unaosema hapo ndo umbea huo.
Hey, kumbe umbea ndo upo hivi?
Yeah.
Mimi sijajua kumbe huu ndo umbea. Ah,
uache umbea.
Kumbe mimi mwenyewe mbea. Ah, ulisi unazidi. Ah.
Ovyo.
Allah. Allah.
Oya pacha. Hivi ile kauli ya Yanga unaijua ile?
Kauli gani?
Ile unaosemaga daima mbele nyuma mwiko.
Ile naijua.
Pale wametukana unajua pale.
Wametukana?
Wametukana pale. Asa wewe utaanzaje kuweka nyuma mwiko? Daima mbele nyuma mwiko. Mtoto wa kiume kabisa nyuma uweke mwiko. Yanga unajua, Yanga mwanangu ananichanganya sana. Ndio maana anakosa magoli. Daima mbele nyuma mwiko, anaweka mwiko nyuma ale usikute.
Aha, kumbe. Ndio maana Yanga wanakusaga magoli sana yani.
Watena. Yanga wananichanganya. Ehe. Wewe blaza. Bora kwanza nilipokukuta na smartphone. Naamini muda wote upo mtandaoni. Sasa mimi ni msanii mpya wa comedy, naitwa Rama Boy AA. Ukiingia kule YouTube, video zangu na post YouTube. Ukiingia kule YouTube, andika Rama Boy AA, alafu ingia katika akaunti yangu. Leo usiku kuna jambo langu, naenda kupost video yangu ya comedy. Yaani lazima ucheke. Kama usipocheka, usisubscribe channel yangu.
Wewe. Ulinipa hela ya bando?
Mimi naongea na huyu hapa, kwani naongea na wewe? Mimi naongea na huyu. Kwani huku kunaenda wapi?
Wewe uko nenda huku.
Huku.
Wewe toka hapo.
Kumbe shai kwa
Karibu sana shemeji. Hapa ni nyumbani. Jisikie uko huru.
Shemeji asante sana. Hivi shemeji, dada yuko wapi?
Dada yako bwana kasafiri. Ana miezi mitatu bado hajarudi.
Katoka na miezi mitatu hayupo. Sasa itachukua muda mrefu kurudi?
Itachukua muda mrefu kurudi kwa sababu ameenda mikoani. Si unajua kazi zake zile? Maenda Njombe, Dodoma, Mbeya, Iringa, Shinyanga. Hivyo yani.
Basi sawa.
Sasa naona shemeji umechoka na uchovu wa safari. Twende ukajipumzishe shemeji yangu.
Hamna shemeji, najisikia vizuri sijachoka. Nitakaa hapa hapa shemeji.
Sasa shemeji, twende basi ukapumzike.
Shemeji, nimeshakwambia nitakaa hapa hapa.
Twende ukapumzike kitandani.
Shemeji, sasa kitandani nikafanyaje shemeji?
Twende shemeji yangu.
Mimi nitakaa hapa hapa.
Sasa shemeji, twende kitandani upumzike.
Wewe, na mafuta kazi gani? Ndio maana uko unanizalimisha.
Hamna. Haya mafuta kwa ajili yani mguu wangu unapopauka.
Uko unataka kwenda kunibakawi. Kisa dada akatoka miezi mitatu mgonjwa.
Karibu sana mjomba.
Mjomba, mimi nishakaribia, asante sana.
Karibu hapa ni nyumbani kwangu. Jisikie kama ni nyumbani kwako, jisikie uko huru kama hiki chumba ni cha kwako.
Basi sawa mjomba, asante sana. Kama ulivyosema, nijisikie kama nipo nyumbani na nijisikie kama nipo kwangu, na umesema nijisikie kama hiki chumba cha kwangu. Sasa mjomba, badala ya mimi kuwa mgeni katika hii nyumba, wewe ndio utakuwa mgeni, mimi nitakuwa ndo mwenye nyumba, kwa sababu umenipa mamlaka. Na umesema nijisikie kichumba kama cha kwangu. Sasa kuanzia leo nitakupa masharti katika hii nyumba yangu. Kurudi mwisho saa 1 usiku, ukichelewa saa 2 utalala nje. Na alafu mjomba, ili godoro hili naona ili godoro lishaoza, ngoja nikaliuze. Naomba mjomba nyanyuka.
Sasa mjomba, ile godoro unapeleka wapi?
Mjomba niache bwana, mimi na roho zangu bwana.
Mjomba unavuta bangi?
Mjomba niache.
Mjomba, mjomba.
God have mercy upon us.
Wewe mwanetu wewe. Mbona onekani maskani wewe?
Bwana, nakuheshimu sana ndugu yangu. Nakuheshimu sana, tuheshimiane. Mimi sasa hivi mimi mtu wa mbele. Mimi naongea na watu wa mbele. Siongee na watu kama nyinyi wachafu wachafu. Mimi naongea na kina Donald Trump, akina Ronaldo, akina Messi, watu wa mbele, USA huko.
Au vipi?
Hebu achana na mimi, na siku nyingine unaona nimepita hapa. Usiniite sawa? Achana na mimi bwana.
Baridi mwanangu, haina noma. Hi. Acha simu. Sasa ita mtu wa mbele huyu. Ngoja nimkomeshe.
God have mercy upon us.
Hi, simu yangu nimeacha kule. Simu yangu. Da.
Oh, mwanangu mimi nataka simu yangu. Nimekumbuka hapa nimeacha simu yangu. Mimi nataka simu yangu, hajachukua mtu yote zaidi yako wewe.
Hii? Wewe mimi sijachukua simu wewe. Nenda kauliza watu wa mbele huko.
Watu ambao mfanyaje bwana, ndio ulochukua simu yangu. Ah.
Kauliza watu wa mbele huko. Unaongea na kina Donald Trump, kina Ronaldo, unakaa USA. Kauliza watu wa mbele huko.
Mimi simaanishi watu wa mbele hivyo. Mimi namaanisha nakaa mtaa mbele. Zile zote sifa tu, nataka sifa.
Ndio kauliza watu hao wa mbele.
Ah, umshikaji naye mbishi huyu. Ngoja tu ni force, nitapanda hata pia daladala nikaende kuwauliza watu wa mbele wakina Trump. Ah.
Allah! Allah! Allah!
Bwana mganga, mimi nimekuja hapa nina shida ndugu yangu.
Sema shida yako kijana.
Ah, mganga ninaogopa mpaka kukwambia ndugu yangu.
Usiogope, sema chochote unachotaka kusema. Jisikie huru.
Basi saa mganga, ngoja tu nikwambie. Da. Yaani mganga, mimi shida yangu sijawahi kumtukana mganga tangia nzaliwe. Ngoja tu nikutukane. Mganga, matako yako.
Lambusu lambusu lambwe. Wewe sijui kama hata barabarani utafika.
Mimi sijali.
Na ujali eh?
Utajijua mwenyewe. Mbona natembea hivi tena staili za ushoga? Mbona hivi? Hivi. Mbona nimetoka mpododo? Nimetoka mkalio mkubwa. Ah, mganga mshenzi kanitoa mcheko kama mbalulu. Ona unacheza.
Dada.
Wewe nani dada?
Njoo.
Mimi mwanaume uko.
Allah! Allah! Allah!
Acheni makelele bwana. Naandika majina sasa hivi. Oa bangi. Na kuangalia sana mwanangu najikuta kidai. Sasa hivi nakuandika jina na kupeleka kwa mwalimu.
Wewe nini babu, mbona kama hivyo? Kama jina niandike tu poa hii. Wewe vipi? Oh, kama vipi andika darasa zima kwani upigwe kitu gani?
Wewe andika sasa kuogope. Mnasemaje wana?
Ndio. Mwanangu unajikuta mkubwa ndio maana unawapa kiburi wenzako. Naandika wote majina hapo nakupelekeni kwa mwalimu. Attention. Discipline. Good morning, sir.
Good morning. How are you?
We are fine, thank you, sir. How are you too?
I'm fine. Sit down.
Thank you, sir.
Leo katika somo letu la Kiswahili tutajifunza aina za maneno. Katika aina za maneno tutabase katika nomino. Nomino. Mfano, Amina. Kama
Wewe vipi wewe? Afu shoga mdogo wangu unajambaje darasani?
Wewe mdogo vipi wewe? Wewe vipi babu, mbona kama hivyo unajamba jamba huko? Kaza, utafinywa.
Nye, vipi tena? Mimi nafundisha nyie mnaangalia nyuma kwenda kwenye ubao.
Kuna mtu kajamba kule mwisho.
Ah. Ndio maana bana nasikia harufu ya ushuzi huko ndani. Hem, simama juu. Wewe. Mbona umejamba?
Da, teacher tumbo linaniuma.
Toka nje.
Yesu!
No. Okay. Kwa vile ukasharibu kipindi, itabidi tu niwaache. Kesho kama kawaida mwaya asubuhi saa 12 tutakutana muda darasani. Muwe na siku njema.
Wewe mbona tukumba kama hivyo natuweza nini?
Wewe yule mshikaji namjua yule anatikeliza kiuno yule. Jina lake anaitwa Mukojo. Wewe kama unajiweza ita Mukojo kwa nguvu.
Wa Mukojo ndo nani? Wewe Mukojo.
Kwa mdogo wangu unasemaje? Wewe ukiona Mukojo unamjua wewe?
Baza baza.
Eh? Unamjua Mukojo?
Baza nisamee baza.
Mimi ndo Mukojo, mimi ndo msela mtaa huu. Mtoto mdogo anataka kuleta dharau. Mukojo, Mukojo, Mukojo namjua wewe? Mimi ndo Mukojo wewe.
Attention. Discipline. Good morning, sir.
Oh, yes, good morning. How are you?
We are fine, thank you, sir. How are you too?
I'm fine, thank you. Sit down.
Thank you, sir.
Okay, leo hatutokuwa na kipindi. Nimemleta mwanafunzi mwenzangu mpya, nitakuwa naye leo na kuendelea. Tumeelewana?
Ndio.
Kwa hiyo nitamwacha mwenyewe jitambulishe kwa majina yake. Mgeni, karibu, uwanja ni kwako.
Okay. Kwa majina naitwa Mukojo Mukojo.
Shanuka tayari. Ukojo kaingia.
Wewe, majina ndo umepewa na wazazi wako?
Yeah. Mukojo Mukojo. Ndio majina yangu.
Kojo.
Ndio jina langu Mukojo Mukojo. Mnashangaa nini sasa?
Basi natosha, nenda kukae. Sasa leo kama nilivyosema hapo awali, leo tutakuwa na kipindi, ila leo tutakuwa ni siku muhimu sana. Wanafunzi nyie humo darasani mtakuwa mnaonyesha vipaji vyenu. Na tutaanza na monitor. Monitor, karibu.
Kama mnavyonijua, navunja, yani nacheza kama Chino Wanaman. Wakubwa.
Okay. Nataka mwanafunzi mwingine.
Wa, masela nipeni support hapo. Umo umo. Wawe wanafunzi kama mnavyonijua nangu au sio? Support sasa kwa wingi, sikia. Mimi kipaji changu kinachekesha lakini hakichekeshi au sio? Kisha unamjua Konde Boy? Konde Boy kawaida yake anakuoa, sasa mimi ndo kipaji changu ndo hiko. Sikilizeni mizinga. Wa vipi sasa mbona mcheki sasa? Hauchekeshi bwana. Au sikia? Hii hapo sikilizia mzinga mkubwa wa.
Kipaji chenyewe ndio kile bwana, mara chini mara mnajamba. Ah. Au basi bwana, tutakutana kesho. Tumeelewana? Ndio.
Oh, wanangu we.
Oa.
Hivi mnamuelewa yule Rama yule?
Kwa nini?
Maana mimi simuelewelewi.
Kafanyaje?
Nasikia mwanangu jando hajaenda yule. Alafu cha pili mwanangu apigi mpaka apigiwe.
Nimekumbuka, nimesikia sendo yake moja hivi wanasema hivi, yule pale jamaa ana nguvu za kiume.
Wawe.
Eh.
Vipi mwanangu?
Pa fresh mwanangu.
Asa mbona unalala mchana?
Ah, jua kali ndugu yangu. Si unaliona hili?
Da, unazingua mwanangu.
Ah, sema unajua nini mwanangu? Wale mwanangu Waziri na Pacha wanazingua kishenzi yani.
Kivipi yani?
Yaani mwanangu Waziri na Pacha amekuchalazia kinoma noma ni.
Washaanza madogo haya.
Yaani amekuchalazia anasema mwanangu upigi mpaka upigiwe.
Da, hizo zarau mwanangu.
Eh.
Sasa sikia, mimi ngoja niwafuate walipo huko.
Oya wewe Rama. Rama eh. Ah, bado sijamaliza kukwambia. Ah, bwana atajua mwenyewe akimpiga huko.
Sema nini blaza? Hii kesi haikuhusu, kaa pembeni, usiingilie mdundo, sawa? Wasema mdogo Pacha na Waziri mmezingua. Sikia, mimi leo nataka nionyeshe show.
Huku usije utaacha ndala wewe.
Wa mwanangu. Wamenipiga mwanangu. Mimi nilipofika kule, si unajua tena hasira mbaya. Mimi nataka kupigana nao. Sema kuna jomba amekaa naye pale, amewasaidia, wamenipiga kama mtoto mwanangu.
Sasa mwanangu umejitakia mwenyewe. Mimi muda wote nakuita nikwambie ile ilikuwa ndoto ukajifanya mbishi.
Kaka, kaka.
Kuna mtu kanipiga kule.
Yaani katika kitu ambacho sikipendi, mdogo wangu apigwe. Yaani huyo mshikaji nikifika huko, yani sitaki kumuuliza, sitaki nijue chanzo ilikuwaje mpaka amekupiga. Mimi nikifika namtia misondo, namtia ngumi, namtia vitasa, yani tuondoke. Ataeleza tu. Sasa sikia mdogo wangu, mimi katika kitu ambacho sikipendi wewe upigwe. Mimi nikifika namtia makofi.
Kaka, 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 mtu wenyewe huyu hapa alonipiga.
Sasa sikia mdogo wangu, mimi unamjua huyu hana hata tabia za kupiga watu, namjua huyu kwanza mpole. Labda ndio kwa kupiga huyu mtoto mwenzio.
Ndio huyu hapa huyu.
Acha ubisha la kupiga huyu mtoto. Wewe kwa nini umempiga mwenzio eh? Na huyo kaka sio huyo. Kaka, nenda wapi sasa? Da. Msosi ushaiva dogo janja kaenda kuzurura, sijui kaenda kuzurulia wapi. Kumbe aliniaga asubuhi naenda kazini. Ngoja nikamwite sasa.
Mwanangu wewe, tofali ya ngapi? Ya 10. Niende kwanza na viwili viwili. Nanitegea.
We nini? Acha noma. Kama tofali tunabeba wote hapa. After kweli wote tunaumia hapa.
Osene. Njoo.
Wanangu, mimi nimeitwa na kaka ila sijui akaniitia nini. Ngoja niende kwanza.
Si hatuwezi kuendelea na kazi kama vipi wewe nenda tukirudi tutaendelea.
Hapo wenyewe kweli.
Sasa sikia dogo. Chakula kishaiva nyumbani. Wewe mwenyewe mazingira pale mtaani unaelewa. Chakula chenyewe cha kugombania. Sasa sijajua bosi wako tenda kumuombaje ruhusa hapo, tuondoke tuende tukale nyumbani.
Sasa sikia bro, yaani masuala ya bosi hayo, wewe niachie mimi nitajua mwenyewe nitakavyoyamaliza.
Au sio?
Poa.
Sharp basi mimi nakusubiria. Vipi tena? Mbona najiliza ovyo tena?
Oya, vipi mwanangu, mbona unalia?
God have mercy upon us.
Wanangu, mwana alipaa msiba.
Msiba.
Ndio ya kuniambia pale. Kwa hiyo nani alifariki?
God have mercy upon us.
Alifariki mdogo wetu. Salama miaka 5.
Nyamaza, nyamaza, ndio kubwa.
Jikaze, jikaze baba, jikaze. Jikaze baba, jikaze.
Vipi tena? Mbona sika makelele? Au kuna mtu kaangukiwa na tofali?
Hamna bosi. Kapata dharura ya msiba.
Pole sana, pole sana. Kwa hiyo taarifa za msiba amekuletea nani?
Kaniletea kakaangu yule pale.
Kwa hiyo aliyefariki ni nani?
Mdogo wetu ana umri wa miaka 5.
Wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Kwa hiyo gharama za mazishi zitagharimu shilingi ngapi?
Kama 300,000 hivi.
Pole sana, pole sana. Hebu tuende kwa kakako. Twende. Za sasa kijana.
Salama.
Naona umeleta taarifa za msiba. Pole sana, pole sana.
Shangazi kwa anatununulia madaftari sasa shangazi. Shangazi kwa anatupenda. Shangazi kwa fariki katuachia pengo kubwa.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja. Mbona unanichanganya?
Wewe kwani wamekwambiaje?
Huyu kasema aliyefariki mtoto wa kiume ana umri wa miaka 5. Wewe unasema shangazi.
Mtoto wa kiume jina lake anaitwa Shangazi.
Washenzi.
Yaani wewe unafanya vitu bila kunishirikisha mimi. Unaona aliyotokea pale? Lakini nini?
Allah! Allah! Allah!
Baba, ule mtu anayekudai anakuja.
Anakuja na leo?
Eh.
Vipi tena? Mbona babako amelala hivi? Anaumwa au?
Huyo baba hata umu. Huyo nimekuja hapa nimemwambia yule mtu anayekudai anakuja. Nimemwona katoka nje, kaenda hivi mbio mbio, kaenda kuchukua shuka, karudi, kajifunika, kajifanya amelala. Hata umu, mwambie akupe hela zako.
Si unajua tena mtoto naye tena mbea mbea. Huyu mtoto mbea mbea huyu.
Asa wewe jamaa, leo utanipa pesa zangu. Leo naondoka na wewe leo.
Umekuja mama wewe. Allah!
Wa blaza, unamjua yule pale demu anaokaa katika ile nyumba nyekundu pale? Ana kishepshepu fulani hivi.
Ah, ndio namjua Fatuma huyo.
Ehe, huyo huyo. Ah, yule kitambo sana mimi nishamla.
Ah, ushamla tayari mdogo wangu.
Yaani ninavyokuambia dereva boda boda alikuwa anamkataa, yaani dereva boda boda akimfuata akaenda kumtongoza anakataliwa. Na yeye mwenyewe blaza na yeye mwenyewe ulimtongoza amekukataa, ila msela mimi noma.
Ah?
Neno hili moja tu nishamla kitambo sana.
Wala kuna mimi mdogo wangu ushamla tayari.
Yule nishamla yule demu.
Ah. Sasa sikia mdogo wangu. Yule dada kaungua.
Wewe blaza mbona unanichanganya? Kaungua kivipi? Demu soft kabisa mweupe. Hata kuungua na moto hajaungua, wala najua unasema kaungua mtoto soft. Wewe vipi blaza?
Yaani inamaanisha hivi ana ukimwi.
Kumbe ana ukimwi. Mimi mbona nataka sifa? Mimi yule sio demu wangu, wala sije kukutana naye yani.
Ndio hivyo ushapata ukimwi.
Sifa mbaya.
Allah. Allah. Allah.
Ah, oya blaza. Samahani, maeneo haya nilipokuwa napita nimeangusha hela. Afu ulikuwa maeneo haya karibu. Hujaona hela yangu?
Ah, ni kweli maeneo haya mimi nilikuwepo na nimeokota pesa. Kwani umeangusha shilingi ngapi?
Mimi nimeangusha 2000 blaza.
Ah, wewe umeangusha 2000. Mimi hapa sijaokota 2000 na mimi hapa nimeokota shilingi 4000. Na wewe umeangusha shilingi ngapi?
Na mimi blaza nimeangusha 2000.
2000. Mimi sijaokota 2000, nimeokota 4000.
Wewe unajifanya chizi, unajifanya umedata. Sasa nakwambiaje? Wewe unaenda kutugia 2000 zetu.
Allah. Allah. Allah.
Ah, sasa msanii, nitakaposema stand by maanake unajiandaa. Nikisema action tunaanza igizo, sawa? Haya, stand by, action.
Ah, ikifika mwaka 2027. Samahani director. Ah.
Sasa unajichekesha nini? Kitu akichekeshi unaanza kujichekesha.
Bahati mbaya director, bahati mbaya.
Aya, sawa, bahati mbaya. So msema bahati mbaya, tunarudia kipande chengine hiki tunafuta, sawa? Tuende stand by, action.
Ikifika mwaka 2027. Ngoja kwanza director.
Sasa unajichekesha nini wewe? Kitu akichekeshi unaanza kujichekesha. Vitu simple mbona hivyo?
Ngoja kwanza. Ngoja.
Sasa sikia, wewe njoo ushike kamera, alafu nikuoneshe watu wanavyoigiza. Sasa kama unavyoona, mimi nimesimama hapa kwa serious na nikianza kuongea siwezi nikacheka. Sawa? Sasa nipe action nianze kuongea yale maneno huko unaongea wewe.
Okay. Stand by. Action.
Ikifika mwaka 2020
Kumbe director na wewe ni mpuzi.
Basi kesho kuna kurudia.
Oh, nitakucheki baadaye mwanangu, zile tenga kule mwanangu zipo kama mbili.
Baridi mwanangu, mimi sina hela sasa hivi.
Ah, wanangu.
Poa.
Wa vipi hapo?
Kama Utawala.
Utawala. Mmetisha hapo sheria.
Wa mwanangu we, ngoja nikupeni story bwana. Jana natoka zangu mtaani, naelekea zangu bichi. Kufika maskani hapo mwanangu namkuta kuna bibi kanasa. Mwanangu bibi acha nimtembezee fimbo.
Ah! Iko kitu kinanichekesha.
Wewe vipi mwanetu? Mbona cheka cheka ovyo? Wewe mtoto wa kiume kaza.
Kucheka cheka ovyo huo ni umama huo.
Wewe bwana rafiki yangu nini?
Sasa mwanangu kitu gani cha kuchekesha wewe mwanangu hapo eh? Mwanangu na mikazo.
Nyie vipi? Nyie vipi? Ah, ondokeni.
Mwanangu
Ondokeni.
Oa
Ondokeni. Nyie vipi?
Na mikazo.
Ondoka, ondoka wewe.
Allah.
Yaani mwanangu mimi katika kitu ambacho sikipendi demu yani nimeumia hapa, nimeumia hapa. Yaani mwanangu nimeumia. Yaani baada ya kunipa pole alafu unaendelea kunicheka.
Umeumia wapi?
Nimeumia hapa, hapa nimeumia.
Jikaze mwanangu, wewe mtoto wa kiume jikaze.
Mgonjwa. Yaani mtu nimeumia alafu unataka sifa unanicheka. Ila kancheka kwa sababu juso langu nilipokuwa napolia nimelikunja kaa kimba, ndio maana kacheka. Ila nachekesha. Rafiki yangu, yaani ninavyokuambia jana mke wangu nimelala naye, lakini yote mipango ya Mungu. Yaani nilipofika asubuhi tu, yani mwanangu nimempa hela mke wangu kanunue sukari, yani ili alipovuka barabara tu, yani gari imemkanyaga, ninavyokuambia miguu yote imekuwa chapati, yani sasa hivi yupo hospitali amekufa.
Sasa mbona unyama mwanangu?
Yaani mwanangu nakwambia mke wangu amekufa, alafu unasema unyama.
Wewe mwanangu, stori yako inachekesha ujue. Inachekesha hiyo.
Na wewe mwanangu upo serious. Yaani mimi nakwambia mke wangu amekufa, alafu unanicheka. Wewe sio rafiki wewe. Ila inachekesha hiyo story. Lakini ya kweli mimi mwenyewe yani ninapokuambia hapa nacheka, lakini moyoni nalia, yani nalia mke wangu.
Allah! Allah! Allah!
Wa mwanangu, mpira jana umeuangalia eh?
Eh? Ah, mpira jana mimi sijaangalia mwanangu, nilikuwa na kazi.
Jana Yanga tumeshinda jana.
Umeshinda? Kashinda nani?
Jana goli kashinda yule Manara yule kashinda.
Manara.
Hi. Kashinda Manara.
Manara si msemaji wa Yanga wewe.
Hi. Kumbe Manara msemaji wa Yanga.
Afu mwanangu muongo muongo. Au ulikuwa unasemea Manara yupi?
Sule Manara wa hivi.
Huyo sio Manara, huyo Mayele. Wewe hujaangalia mpira wangu. Sasa bwana mchungaji, nyumba yangu ndio hii hapa kama mlivyoiona. Yaani nyumba najitahidi sana nimalizie, lakini wachawi kila siku anasotea nashindwa kuimalizia.
Sasa hilo ndugu yangu limeisha. Kwa sababu mmemleta mchungaji, mimi nitafanya kazi yangu ya kuiombea hii nyumba, na hao wachawi wanaokuhamisha yeye nyumba yako isiishe, basi watashindwa. Sasa naomba tufumbe macho tuanze maombi. Kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu, wachawi washindwe.
Mchungaji, ongeza sauti, tumeipenda hiyo.
We nani? Hapa kwani kuna wachawi kweli au?
Wapo ulifikiri mimi nakutania?
Nishikie basi daftari langu kwako Jo.
Mchungaji unaenda wapi?
We mimi sio mchungaji. We bwana mchawi. Mimi aka mimi sio mchungaji. Mchungaji huyu hapa, si unaona na Biblia hii hapa. Utajijua mwenyewe.
Mchungaji kameenda. Ha, mama yangu. Bwana na hiyo nyumba na wachukue tu.
Allah! Allah! Allah!
Halo mpenzi wangu. Yaani mimi mpenzi wangu mimi nakupenda sana yani. Yaani hata kama kukua kuna hatari, yaani bora nife mimi wewe upone. Hata kama kukua kuna majambazi, yani mimi nitakulinda. Yaani hata kama kukua kuna vibaka mbele yako, mimi nitakulinda, nitapambana nao. Na isitoshe, hata kama kukua kuna wachawi, mimi siwaogopi, nitakulinda tu.
Endelea.
Bwana mchawi, zile zilikuwa ni swaga tu za mapenzi. Mimi sio kwamba naweza kupambana na nyie wachawi, nisamee.
Endelea ulivyokuwa unaongea vile vile.
Mko nataka sifa tu kwa mwanamke tu, nisamee bwana mchawi.
Mimi sikusamei. Umeona ile poli hili? Utalilima kwa siku moja na nakupiga na mikoja mgongo.
Watena watena. Nachanganyikiwa. This nigga crazy.
Allah!
Baba, yule mtu anayekudai anakuja, kimbia, ruka hapo dirishani, usipite huko mlangoni.
He, na huku mjumbani anakuja. Mimi nimemkimbia kule nyumbani nisimlipe hela yake. Ah, ngoja nimkimbie.
Ona ndapi? Nataka hela yangu.
Hamna, mimi ngo nakufuatani kulipa hela yako. Nimeona kupita huku kuna mlango na unachelewa, ngaona ngoja tu niruke dirishani nikuletee hela yako faster.
Wewe ulikuwa unikimbie.
Mimi ngo sikukimbii, ngoja nimwite mwanangu. Wewe mwanangu.
Ah, ehe. Bora bwana Machinga uko mkamata. Yaani nimefanya max good leo, nimemchoma umkamate. Hakikisha leo anakupa hela yako, usimwache. Ukimwacha boya. Yaani ulapo jana alikuwa amepata laki hizi 500,000 zote kaishia kumpa demu mwanangu. Tumelala na njaa. Yaani wewe leo usimuache, akupe lako.
Ah, yaani wewe mtoto baada ya kunitetea unanichomesha mimi baba yako huko. Ah.
Wewe leo utanipa hela yangu.
Usimwache. Hivyo hivyo minyi akupe lako, sikubali.
Wewe mwanangu. Wewe mwanangu njoo.
Da, wewe wanangu. Yaani sasa hivi kazi kupatikana imekuwa ngumu sana.
Alafu kwa sasa hivi kazi hakuna kabisa yani.
Sio kwamba hakuna, takiwa tukaze hivyo hivyo.
Sema nini wanangu? Mimi kuna shida nataka niwape. Njoo niwaambie. Kwa wanangu, mimi mchawi.
Mchawi?
Eh, mimi mchawi.
Kivipi?
Nyinyi mnataka hela? Tulieni sasa, tulieni.
Ah, vijana za saizi.
Salama.
Kwema kabisa. Kabisa kabisa.
Kabisa.
Sasa vijana, katika pitapita zangu nilikuwa kunatafuta vijana ambao wanaweza kufanya kazi.
Hilo mzee hilo limeisha hilo.
Kwa hiyo mnaweza kufanya kazi aina yoyote.
Hilo sisi tunaweza.
Wote tunaweza.
Basi sawa, nyanyukeni, kuna kazi nataka niende kwa hapa. Twendeni. Pita huko. Sasa vijana, kama mnavyoona, tushafika eneo la tukio. Na hili eneo lote hili linatakiwa lifanyiwe usafi. Hii ndo kazi yenyewe. Na mkishamaliza kazi yenu, nitawapa pesa zenu, sawa?
Sawa bosi, hilo limeisha hilo. Wenda kapumzike.
Ah, sawa. Usifanyie mzaa bwana.
Kwa wanangu. Sawa sawa. Kwa wanangu, kama nilivyowaambieni, niendeni mkastay pale, hii kazi niacheni mimi. Sawa?
Sawa. Utaifanya wewe peke yako?
Nyie nendeni mkastay, hii kazi naifanya mimi mwenyewe, niachieni.
Hilo limeisha.
Poa. Huyo bosi leo kautaka atafagia kama punda na pesa atatupa. Ashika fagia.
God have mercy upon us.
Huku huku na mwacha nani? Fagia. Huku huku huku. Fagia vizuri. Huku.
I wonder.
Fagia.
I wonder.
God have mercy upon us.
Ilibwege nimelifagilisha. Lione kwanza mkomo wake. Kama skulu basi. Kabwabwa.
Wanangu, kazi imeisha.
Imeisha.
Kazi imeisha. Angalieni pale.
Mara hiyo tu.
Hapo tumngojeni bosi.
Baridi.
Da! Muda ushaenda. Ngoja niwapelekee pesa zao. What? Wamewezaje kusafisha eneo lote kubwa hili? Kila siku naleta watu wafanye usafi, wanashindwa kufanya usafi. Hey, vijana! Njooni mje kuchukua pesa zenu. Come on. Sasa vijana, pesa zenu zote zipo humu. Ngoja mimi niwaache basi.
Asa bosi, pata kazi nyingine utatujulisha.
Mimi nitawajulisha. Kijiwe chenu si kile kile.
Ndio.
Basi nitakuja hapa.
Sawa.
Basi ngoja niwaache.
Safari njema.
Hapo.
God have mercy upon us.
Mbona mwili unauma ghafla? Kiuno. Au kuna kazi nimefanya? Hapana.
Bwana mtumishi, mimi nimekuja hapa nina shida.
Shida gani? Mimi nakusikiliza.
Nyumbani kwetu kuna majini.
Kuna majini?
Kuna majini.
Sasa hao majini wapo wangapi?
Kuna majini hawa wawili. Kuna mmoja huyo ananyonya damu na kuna mwingine chuma ulete anachukua hela za watu.
Yaani wapo jini anaonyonya damu za watu huyo? Huyo hata simuogopi hata kidogo. Lakini huo jini unaosema anaochukua hela za watu sijui chuma ulete, Huo unamuogopa vibaya. Na hapa nina sadaka za pesa mfukoni hapa za waumini wangu kanisani. Sasa hizi hela ngoja nikaziweke ndani afu ndo tuende huko tukamuombee jini.
Sasa wewe si mchungaji, unaogopa nini? Hawezi kuchukua pesa zako.
Ila kweli.
Mchungaji, yule jini ananyonya damu za watu yule pale. Mchungaji. Hey.
Kuna mchungaji kumbe hapa? Yuko wapi mchungaji? Mimi sioni kipofu. Aje kuniombea na mimi jini asijakanyonya damu bure.
Sasa mchungaji si wewe hapo?
Wewe, mimi sio mchungaji, mimi kipofu.
Sasa tulikuwa tunaongea vizuri, ulikuwa unaona. Wewe ndo mchungaji.
We, acha masiara. Mimi sio mchungaji wewe. Mimi Juma.
Ai.
Kaka.
Vipi mdogo wangu?
Safi, habari za shughuli kaka?
Nzuri sana.
Sasa kaka, mimi nilikuwa naomba namba ya shemeji.
Wewe! Naijua hiyo.
Hii hujui hapa namba yangu mpya nimesajili jana.
Hiyo naijua hiyo. Wewe namba za shemeji yako za kazi gani wewe?
God have mercy upon us.
Unaijua eh? Yako bahati yako.
Halo mpenzi. Mimi nipo salama mpenzi wangu, usijali. We mwizi. Hiyo si mbovu hiyo.
Hii si mbovu?
Hello baby.
We! Mbona mpenzi wako bwana anaendelea kuongea? Sirudishi.
God have mercy upon us.
Nishaibiwa tayari.
Nimekumbuka. Wa mwanangu, yule demu wangu uliosoma naye shule, baba leo anaolewa.
Anaolewa?
Sasa mbona unalia?
Hamna. Mimi nalia tu kwa sababu bule pale demu mimi simpendi.
Sasa kama mpendi mbona unalia?
Mimi nikikumbuka mbali mwenzio nalia kwa sababu Amekula hela zangu nyingi sana.
Sasa hela tu mwanangu, utafanya kazi utazipata zingine.
Amna. Mimi kusema ukweli bado nampenda.
Kuhusu msema sasa hivi umpende.
Da, wapacha. Nigee basi hata pia 500 mwanangu.
Ah, wewe mwanangu naye miausho. Mimi 500 sikupi. Wewe mtoto wa kiume naombaje 500 wewe? Nachofanya kazi naomba na mwenzako hela. Wewe vipi? Kwanza timu gani wewe?
Ah, mimi mwanangu, mimi kusema ukweli mimi timu yangu Yanga mwanangu. Da.
Yanga.
Eh, timu yangu Yanga.
Wewe Yanga, hata mchezaji mmoja mjui, mtaje kama mchezaji mmoja wa Yanga.
Yaani pale Yanga pale kuna mchezaji mmoja anasifika sana, anashinda magoli mengi ndo anaisaidia timu ya Yanga. Anaitwa Lionel Messi, sijui Lionel Messi, anaitwa Messi. Ah, jamaa anashinda magoli mengi sana, anaisaidia sana timu ya Yanga jamaa.
Kula ndungu alai. Messi acheza Yanga. Messi wakati mchezaji wa Marekani huko ipo timu gani sijui Mtamiani sijui Barcelona huko. Akubali. Ndingo alai.
Mengo nadhania Messi timu ya Yanga.
Messi. Inabidi tukue tupunguze waongo.
Eti babu, ile pale vita ya Kinjeketile Ngwale wewe ndio ulikuwa mganga wao?
Sema mjukuu wangu. Eh, mimi ndo nilokuwa mganga wao, tena mimi ndo Kinjeketile mwenyewe.
Asa babu, asa ilikuwaje watu walikuwa wakipigwa risasi zinageuka maji?
Ah, si unajua tena mijitu ya zamani miili mikubwa lakini haina akili, nimeiongopea. Si unajua mimi babu yako tapeli balaa. Niliwaongopea, nimwambia jamani mimi nina dawa. Mimi si unajua tena si mganga, lakini niko kwa mganga tapeli. Nimemwambia mimi nina dawa. Hizi dawa mkizipaka mkienda katika vita mkipigana na wale Wajerumani, zile bastola zao zikiwapiga zile. Afuna mkipaka hizi dawa semeni maji, zile bastola zao zitabadilika zitakuwa maji. Unaona sasa wakakubali bwana, wakanigea senti 50 hivi kibao. Babu yako nilikuwa tajiri, sio poa. Basi wapo kwa wajinga, wapo kwa wana akili. Wameenda katika ile pale vita, Wajerumani wakawasha mabunduki yao kana wapiga drrr. Mtu wa kwanza anaenda anapigwa risasi anatoka midamu inamwagika. Mtu wa kwanza anadhania yale yanayomwagika pale ni maji. Kwa hapa anasema maji, kwa basi wakawa wanaenda makundi na makundi wanapiga bastola na kufa maji, wamekufa wote.
Kwa hiyo babu, hizo hela zao mpaka leo bado unazo?
Ah. Mjukuu wangu nakwambia ndani zipo hela kibao mu nimeziweka, lakini cha ajabu hazitumiki sasa hivi, eti zinatumika hela za kisasa.
Allah! Allah! Allah!